Tuliambiwa mambo ya extrajudicial killings na disappearances itakuwa mambo ya past.
Why kill a young man like that who has future, bright future?
Natumai ningemuona huyo mkubwa, hata na mimi angeniua.
Ameamua kumaliza nyinyi na kuua nyinyi, lazima mjipange kabla hajamaliza nyinyi, mfukuze yeye aende nyumbani.
Tumekuja na pingu, mtu hawezi kula, hakula, wakamchukua wakamweka pingu.
Hoya guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, mambo yamechemka. Unaona huyu Albert, unaona huyu guys, Albert Kajwang. Huyu jamaa alikufia ndani ya seli na tunaambia kwamba tunaarifiwa guys, wanapolisi walikuwa wanajaribu kufight huyu jamaa upande wa seli. Unaona watu wangu, that's why huyu jamaa aligonga ukuta akapata injuries and baadaye kuaga dunia. So guys, kabla tuendelee and show my like video. Kwa hii video you're going to cover kila kitu na mambo yamechemka hapa nchini Kenya. Tunaanza na kusoma comments za Wakenya. Wakenya pia wamejamu watu wangu, sikia. Can't wait when our nation will finally have freedom. The dad's eyes. Oh God, calm his heart and give him peace. This is total unacceptable. Those police officers must be held accountable and face the full wrath of law. The only kid, the only child in the family, the pain of the dad is too much. Huyo akasema kwamba ai bana, enough is enough. Kenya watu waamke. Aki, I'm feeling for you baba Albert. Riggy G, we Kasongo, me one term. Riggy G, we muuaji, me one term. As 25th Gen Z tunajitokeza wote. Hiyo ni maandamano mengine inakuja 25th of June 2020, 2025 I mean. Unaona 2024 kulikuwa na Gen Z tena wali occupy the parliament, then wanataka ku revenge in 25th. Unaona watu wangu, baada ya huyu jamaa Albert kuweza kuangamizwa, unaona watu wangu, na alikuwa ashakuwa abducted. Alafu huyu akasema kwamba naumiza sana, Mungu saidia Afrika. Pole sana mzee, it breaks my heart. Pole sana Ruto, Ruto damu inatosha, ile ya mwaka jana bado unaendelea kukamatwa. So mambo yamechemka. Sikiza Rigathi Gachagua, kisha tusikize jinsi ambavyo hii video imefanywa na Citizen TV.
Mnataka kuona Riggy G? Ndege Riggy G, ndugu Riggy G ndio huyo.
Kibaoni oye! Kibaoni oye! Muko chonjo watu ya Kilifi? Riggy G amefika hapa na kazi yake tu ni fupi sana, ni kusikiza ground, si ndio? Ground hapa inasemaje? Kibaoni mnasemaje? Ground inasemaje? Ni one term. One term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Arab Mashamba, harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Tumepata habari kuna kijana yenu hapa Gen Z ametekwa nyara na kuuawa, si ndio? Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua. Anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako, si ndio? Si akuja anapambana na sisi, apambana na huyu Kalonzo na huyu Eugene. Sasa hivi vijana ya mwaka 20, mwaka 22, hii vita yote ni ya nini? Na imeamuliwa na hao vijana. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Na kwa sababu Kasongo ameamua kumaliza nyinyi na kuua nyinyi, lazima mjipange kabla hajamaliza nyinyi, mfukuze yeye aende nyumbani. Si mko tayari? Unajua huyu jamaa hataki nyinyi mema, ako na shida na hao vijana, anataka kuwaua na kuwamaliza. Sasa lazima hata nyinyi mkuwe watu chap chap, mjipange mapema.
Na dawa ya Kasongo ni kufanya nini? Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Mimi nimemwambia Kasongo, wewe unababaika nini? Mambo bado. Sasa tumetembea hapa Mombasa kuongea na makazini, hulali. Tukiongea na makazi niko shida. Makuzo mko mko. Makuzo mko mko. Sasa makazini wakiongea, shida yako ni nini? Eh? Nimeona mwingine akisema ati we are brothers and sisters. Yes, but we also have cousins. Mbona mnatusumbua? Sasa huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio? Si lazima tumtafutie haki yake. Nani kuambia wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya Soprano. Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert, utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Jesi mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja, tufukuze huyu Kasongo. Si ameharibu masomo? Ameharibu masomo, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameharibu biashara, hajaharibu? Sasa nyinyi watu ya Kilifi mtakuja kudanganywa na Raila tena mfuate hii Kasongo, eh? Ati Raila anasema ameenda kwa Kasongo atabeba nyinyi huko. Mnaweza mfuata huko? Huko ameenda peke yake? Ameenda peke yake? Mnaweza mfuata huko? Unajua huyu Kasongo na hawa ni kitu kimoja. Dawa sasa ni muungano yetu, tuungana na majenzi, tutafute serikali, si ndio? Serikali ambaye majenzi watakuwa na sauti, ambaye mtakuwa na msemo, ambaye pia sauti yenu itaheshimika. Majenzi wapatiwe nafasi waongee mambo yao. Na ndio siku Kasongo alihangaisha nyinyi nikiwa deputy president. Niliita press conference hapa Mombasa, nikamwambia akwende. Sikumwambia. Nikamwambia wewe Kasongo, hapana uwa watoto. Na ukiua watoto utahangaika, na ndio anahangaika saa hii halali. Ikifika saa 8 amepoteza usingizi. Hii spirit ya Gen Z inamsumbua. Spirit ya Gen Z iendelee kusumbua Kasongo, isimsumbue. Akose usingizi asikose. Ahangaike asihangaike. Kasongo akwende asiende. Asanteni sana. Niko na kijana alisoma hapa Pwani University. Anaitwa John Methu, mnamjua? Mnamjua huyu?
Kibaoni oye! Kibaoni oye! Kilifi oye! Unajua mimi nilisoma hapa mwaka 4, nilitoka hapa 2017 nikaenda huko Nyandarua nikachagua kuwa senator wa Nyandarua. Na mimi nataka nijue hapa Kibaoni kama mnasema kama Wakenya wengine. Wakenya tumetembea Kenya mzima, wote wanasema one term. So nikisema harambee useme one term ndio William Ruto ajue hapa Kibaoni ni one term. Harambee! Hapana, hiyo haijatosha. Unajua William Ruto anaangalia na anafuata. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Mimi naambia William Ruto, wanaume wako hapa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wacha kuua vijana wadogo. Hata wewe ni mzazi, wachana na watoto wadogo. Watu wanasema wamechoshwa na wewe, na ndio walikupatia kura uwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na ambao walikuweka hapo ndio watakutoa na watafanya wewe ukuwe mtu ya one term. Asanteni sana. Tuko na deputy party leader wa chama cha DCP, Mheshimiwa Cleopas Malala.
Harambee! Harambee! Sisi kama viongozi vijana tunakashifu sana hiyo kitendo imefanyiwa ndugu yetu Albert, na hii maneno ya vijana.
Akiwa anapata chamcha nyumbani kwao na familia yake, maafisa wa upelelezi walifika na kumchukua Albert Ojwang na kisha kumtia pingu mida ya saa 8 mchana.
Hata wakawa wanacheka hapo nje kwamba kwani tumekuja na pingu, mtu hawezi kula. Hakula. Wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana.
Katika Twitter walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyo Bwana Segei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawego.
Akiwa mikononi mwa maafisa wa polisi, Albert aliwasiliana na rafikie ambaye tumebana jina lake akiwa na wasiwasi.
Umewahi kuwa ndani?
Eh.
How is it, mazee? Mimi I've never experienced it. Nitakuwa safe hapo ndani?
Hakuna kuiba. Nini?
Will I be safe?
Light?
Safe, safe.
Ah, yeah. Rumande ni safe, eh.
Kulingana na taarifa kutoka idara ya polisi, Albert alijigonga kichwa ukutani ndani ya seli na wakati alipokuwa akipelekwa hospitali ya Mbagathi aliaga dunia.
Ambiwa kwamba habari si nzuri, mtoto wako alijigonga kwenye ukuta na yeye ame commit suicide. Sijui kama ni kufa, ni kujitia kitanzi ndani ya room. Akajaribu kunielezea kwamba huyu mtoto alikuwa amewekwa kwenye room ya peke yake. Nikajiuliza swali, kwani huyu mtoto anawekwa kwa room ya peke yake? Kwani yeye anaangusha nyumba kwa mabomu? Amefanya nini? Mtoto awekwe kwa room peke yake na kuna wenzake wameshikwa pale. Kwa nini asiwekwe na wenzake? Kwa nini awe peke yake?
Albert Ojwang, kijana wa pekee katika familia ya mzee Meshack Ojwang, sasa hayupo tena, ila maswali ya kifo chake yanaendelea kuibuka, huku stakabadhi zikionyesha kuwa alifikishwa katika hifadhi ya maiti ya City mwendo wa saa 8:50 usiku.
When you go to the police station, they tell you the body is at Mbagathi Hospital mortuary. When we know, after following up, that that body was brought here at City Mortuary at 2 a.m. last night. Why is there secrecy in what happened to Mr. Ojwang?
So from here we want to go back to the station and hope that we will be allowed to see the cell, because we want to understand really why was this gentleman being held in this cell alone, if it is true that he was being held in isolation.
Inadaiwa kuwa Kevin Moinde, ambaye kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji kwa tuhuma za kuchapisha habari za kupotosha, alikamatwa katika kijiji cha Gucha, kaunti ya Kisii Alhamisi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kenyanya. Inadaiwa walisimama katika eneo la Narok walipopata chajio, baadaye kufika katika idara ya upelelezi na kuhojiwa katika afisi ya DCI, kisha kufikishwa kituo cha polisi cha Kamukunji. Baada ya kukamatwa kwa Kevin Moinde, inadaiwa kuwa Albert ni miongoni mwa waliokuwa na uwezo wa kuingia katika akaunti ya Kevin ya mtandao ambayo ilichapisha habari kwenye mtandao wa X kuhusu habari potovu.
Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree hapo Pwani University. Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni. Miaka yangu imeenda. Sasa kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi?
Kulingana na ripoti na mtiririko wa matukio katika kituo cha polisi, alisajiliwa katika kitabu cha OB saa 3:05 Ijumaa usiku, ila mawasiliano na Albert kutoka kwa marafiki zake yanaashiria taswira tofauti.
Jinsi nilivyompata mtoto wangu sivyo nilivyoelezewa na OCPD. Maana ameniambia OCPD ya kwamba mtoto amejigonga kwa kichwa. Kichwa hakuna jeraha. Jeraha liko kwa pua na kwa mdomo na kwa macho. Yamefura. Macho yake yamefura. Wale waliopiga picha, wale wanaweza kwenda kushuhudia, wameona mwili ulivyo. Ni mtu amepigwa, aidha amesukumwa kuenda kwa ukuta, amepigishwa kwa ukuta, ama mtu amepigwa na kitu, kulingana na jinsi ambavyo ninaona.
Wanaharakati sasa wananyoshea kidole cha lawama idara ya polisi kwa mauaji yake Albert Ojwang.
We are asking the questions. Tuliambiwa mambo ya extrajudicial killings na disappearances itakuwa mambo ya past. How is it that a father presents his son to the hands of the police yeye mwenyewe, and then within 24 hours the body is lying at City Mortuary? Without a doubt, the police have a case to answer.
We feel downplayed. We know the work of our government is to protect us. We are the youth of this Kenya. The government needs to empower us, not kill us. Why kill a young man like that who has future, bright future? All of you have seen the way Albert's father is crying. What do you imagine the people at their place are going? We want to tell the government that the thing that the government are doing to the people, it's not allowed. The government has the right to protect us, not kill us. As youth of this nation, we are so disappointed with the government. That's what I can say. Yes, very disappointed, extremely disappointed with this government. In fact, if we are told to vote now, we'll vote out this government right now. I'm extremely...
Central aliniambia nenda anapelekwa Central, nikamwambia it's okay, you just relax. Tutakuja kesho tukuone. Juu initially we were to go and see Kevin Moinde, ako one of our influencers pia alikuwa ameshikwa about the same story yenye Albert ame pass on, so alikuwa ameshikwa. So we were to come today leo as influencers, we were to come twende Kamkunji. So we talked, Albert akaniambia, he was asking me kama nishawaishikwa, how the cell hukuwa na venye kukuwa. I told him, the only thing utalack huko hivyo ni freedom, but you'll be okay. Tomorrow morning tutakuja, then maybe by Monday ukipelekwa kotini we will be there. If ni mambo ya bail tutajua as influencers, tutachanga do.
Natumai ningemuona huyo mkubwa hata na mimi angeniua.